Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 na ule mstari, tuanzie ule wa 14 na 15. 14 na 15 anasemaje? Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Watu waliojazwa Roho Mtakatifu wakatembea, alafu wakamaliza vile vipimo. Maana lazima cha kwanza ukijazwa Roho Mtakatifu kuna namna ya kulipia wokovu gharama. Kuna namna kulipia gharama wokovu ulioupata kwa neema. Na saa unapolipia wokovu gharama, Mungu anachukua nafasi hiyo kukutengeneza mwanadamu. Ndipo anamiliki yale maeneo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Ngoja nisome neno hili alafu nitakuambia kitu fulani. Maana watu wakisikia kulipia gharama wanaogopa. Unaogopa nini? Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu ni nani atakayekuwa juu yetu? Si hakuna. Anasema hivi, utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala katika wanyama wenu na mifugo yenu. Leo angalia watu wangapi wako tasa na ni Wakristo. Tatizo liko wapi? Na ukimuuliza Mungu anasemaje, hana kitu, kwa sababu Roho Mtakatifu hajampa nafasi ndani yake. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, usijifanye hujajazwa. Alafu mstari wa 15 anasema, na Bwana atakuondolea magonjwa, ugonjwa wote. Atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Leo watu wangapi ambao wanakuchukia wao wanatesa kwa zamu, lakini wewe ndio unapambana na mateso na unampenda Mungu. Inawezekana sio wewe, lakini wengine wanaonisikiliza. Na hakuna mtu anapenda kuwa na matatizo. Hakuna. Ndio maana ukisikia ushuhuda wa mtu mwingine unaweza ukafurahi saa hiyo, lakini piga hesabu wakati alipokuwa tatizo halijaondoka. Piga hesabu hiyo, alikuwa anajifilije? Si anajisikia vibaya? Roho Mtakatifu alipojaa ndani yangu nilimpa nafasi. Ndio maana Biblia inasema usimzimishe Roho Mtakatifu. Na Agano la Kale kwenye kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 13 anasema ule moto wa madhabahu uchochee uwake daima. Anaelezea juu ya Roho Mtakatifu. Ukimjaza Roho Mtakatifu lazima umpe nafasi. Mpe nafasi. Yaani ukigundua hiyo siri, hakuna mtu atakutishia. Utamuuliza, hajajibu leo, utamuuliza kesho. Hajajibu, utamuuliza kesho kutwa. Mwisho Mungu anajifunua na kuambia hii ni kwa sababu hii. Na Mungu halii mboga jikoni. Unasema ameonja chumvi sasa ananyamaza. Sio kama watu ambao wanataka kuambia maneno mazuri tu ya kukemewa, hapana. Roho Mtakatifu kama una laana anakuambia wewe una laana kwa sababu 1, 2, 3, na yuko ndani yako. Unamwambia sasa nifanyaje? Anaweza kukuambia fanya namna hii, fanya namna. Na unapoanza kufanya anatokezea Mungu. Unaweza kusema alikuwa wapi? Yeye anataka awe bosi. Yeye anataka akusikizishe neno lake. Mwisho wa siku waambie mpaka wajukuu wako kwamba Mungu alinisaidia. Kuna mtu nasema naye hapa. Sasa wakati huo mateso yanapokuwepo yanakuwa mtaji wa wewe kunyenyekea kwa Mungu, alafu Mungu akutengeneze. Umesikia kile nimesema? Mateso yanapokuwepo mbele za Mungu ni mtaji wa kukutengeneza wewe, wewe unyenyekee kwa Mungu, Mungu ajulikane apate utukufu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10, hakuna mtu anayependa mateso. Na mimi nataka nikwambie hakika kama ishivyo Mungu, historia yako inakwenda kubadilishwa.